Tulipitiwa jamani, shetani tusameheni.
Mmepitia kivipi yani?
Shetani unamjua wewe ukimuona?
Tusamee jamani, mawili, tusamee.
Eh?
Eh?
Tusamee mawili.
Kwanza nikuangalie vizuri.
Hebu
Shetani mnamjua? Eh?
Tusamee jamani, mawili, tusamee, turudii tena.
yes, mtazamaji wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fety Media. Tuliweza kupigiwa simu na mama wawili, lakini hatuelewi ni kipi ambacho kinaendelea kwa sababu ametuleta mpaka ndani, tunaona hapo kuna watu wamelala. Hatuelewi ni kipi mawili ambacho umetuitia. Hebu tuambie.
Bwana, mimi nilitoka zangu huko kusalimia mara moja nyumbani. Nashangaa kurudi namkuta mume wangu na msichana wawili wapo ndani. Wamelala ndani ya chumba changu.
Basi watoto wa kike.
Watoto wa kike wamelala chumbani kwangu, namuuliza mume wangu, mume wangu hasemi kitu. Kabidi niwaite nyie.
Sisi umetuita kwa sababu gani sasa? Maana hatujajua ni sababu zipi ambazo zimekufanya mpaka ukatupigia simu sisi.
Yaani mimi nimewaita.
Unajua jambo sio kulimaliza nyenye eh.
Hii kwangu mimi halimaliziki. Yaani halimaliziki hata kidogo.
Kwa nini?
Kwanza dharau.
Sasa ungeongea na mume wako sisi, au pengine umejaribu kuongea naye amekwambia na kina nani na
Sijui ajibu kitu, yuko kama bubu.
mume wako sio hapo. Eti brother.
Naam.
Sisi mke wako na imani natukumbuka, tulikuwa sambamba tangia siku ile, tupo wote pamoja. Ni kipi ambacho kinaendelea? Mke wako ametupigia simu, anatuambia tuende mkaone, na tunaona vitu kama hivi.
Oya, hebu toeni mazingira yenu hayo. Maanake kitu si mmekiona na akawahadisia wenyewe.
Sisi hajatuhadisia, ndio maana tunaambia tuongee na wewe. Sisi hatuelewi shida ni nini, na wakati jambo siku ile tumekaa pale mmeamaliza.
Jamani, naomba mniache kwa sasa hivi.
Makubwa sasa. Mawili umesikia mume wako anachongea.
Namsikia anachongea, naona anaanza kunianza. Yaani asinione mpole, nimetulia tu hapa. Na yaani nasikilizia nifanye kitu gani. Kama hao angalia wanawake hawana hata aibu.
Bwana jiziba. Wewe
Aibu tena. Tunajua mtu kufumaniwa aibu tena. Mwanaume wao wenyewe ana aibu, wao kose kwa aibu.
jielewa, umewafumania au ni watu ambao amewaleta kama wake zake?
Mimi naona ana haki zake. Sio kitanda changu hichi ndio wao wakalale. Wakija hawa hapa, kwanza sijajua hawa kina nani usoni. Ni wadada.
Kwa nini unarudi leo?
Mimi ndo narudi leo.
Kwa umewakuta kama utupigie simu.
Mimi nafungua mlango, nimeona mlango uko wazi. Kuingia ndo nakuta hawa watu wametawala kwenye chumba changu.
Sisi tunaona umetupigia simu na tuanduki kweli, njoni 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 njoni, kumbe shida ndio hii.
Muone mshuhudie. Kama mwanaume anachonifanyia sio kizuri. Kama alikuwa anitaki sasa angesema anitaki tu nijue moja nihangaike na maisha yangu.
Hebu jaribu kwa nani, tujaribu kuzungumza nao kidogo.
Waambie hao. Maana nitachokifanya kikubwa sana.
Jana Blaza. Samahani bro, tunaweza tukazungumza kidogo kama hutojali. Tunajua kwamba tumekuingilia katika mazingira yako. Tusamee. Sisi ni waandishi wa habari na imani natukumbuka kabisa. Tulijaribu kusovu kila kitu ikawa fresh, na dakika mwisho mwenyewe tupigia simu ilituomba tuje tukusaidie tuyamalize haya mambo. Uone kama
Kwa hilo mimi sasa hivi sina cha kuongea tena. Kitu mmekiona na mshahadisiwa kwamba mimi sitaki tena hoja nyingine zaidi ya hapo.
kwa hiyo hicho tuhadisia ni cha kweli, umeamua kuoa wanawake wawili. Yule mmoja yule hatumuoni hapa, sidhani au ndio huyo hapa ambaye ulikuwa naye pale. Kama umeamua ongeza wawili.
Naomba usinichanganye.
Amna basi tuwekane sawa, unajua haya mambo bwana.
Hebu mje siku nyingine kwanza.
Da. Blaza amekataa kabisa kuongea na sisi. Sasa mawili sisi hapa, sisi wanataka sisi tufanye nini? Kwa upande wako.
Naona ananijua sana mwanaume mimi nilivyo, nikoje.
Kivipi?
Nyi wenyewe mnanijua ugomvi wangu. Sasa hawa dada hawa mimi nasema hawatoki leo wazima.
Kama vipi?
Kwa sababu wamenianza Mimi namaliza.
Sielewa, unatoa.
Siwatoi wazima.
Sasa mume wako ndo ameamua kufanya hivyo.
Huyo mume wangu wanawake wake wote hawa leo hawatoki wazima.
Alafu nasikia amefunga ndoa. Tena imekuwaje tena?
Sijajua, labda ni tamaa yake kuwachezea wanawake.
Au kwa sababu mume wako ni Muislamu pengine labda anaruhusiwa kuna nini wanawake? Wewe ulimpa ruhusa?
Sijampa ruhusa, bora akiniambia.
Da. Mtazamaji wa Fety Media, kama unavyoona mawili. Hebu tuitie mmoja hapo mdada tujaribu kuzungumza naye kidogo.
Siwezi kawaita, wewe waite wewe wawili.
Wewe kina dada? Nye. Nye. Samahani hata mnaweza eh?
Aibu. Naona aibu.
Ah, sasa mnaona aibu kwa nini?
Sisi tulipitiwa jamani.
Wote wawili. Hivi mnawezaje kukubali kwenda kwa mume wa mtu wa watu wawili kwa pamoja wote na nyinyi mkakubali kweli?
Tulipitiwa jamani, shetani tu, tusameheni.
Mmepitia kivipi yani?
Shetani unamjua au ukimuona?
Tusamee jamani mawili, tusamee.
Eh?
Eh?
Tusamee mawili.
Kwanza nikuangalie vizuri.
Hebu
Shetani mnamjua? Eh?
Tusamee jamani mawili, tusamee, turudi tena.
Hebu waamshe.
Naonea hadi huruma. Hebu amkeni sana.
Alafu ni watoto wadogo kabisa. Naona kama wanajaribu kuamka.
Alafu kama wanasoma
Vipi tunaweza tukazungumza?
Tunaona aibu.
Kwa nini unasoma? Mume wa mtu afu bila nani? Kwamba uko juu ya.
Nikanajua.
Kilichokufanya. Mwambie anafahamu, mbona hawajua?
Tuliona mahali
Au kuna vitu ambavyo mnavifanya hapo.
simjui, naona sijamjua vizuri, alafu sijamuona. Hebu nitazame vizuri alafu nimjue nimemjua au sijamjua. Maana hapo jifunga mshuka wake bugibugi tafikiri mzima.
Hebu jaribu kuwashtua mwenyewe mhusika, maana sisi tunaona brother hapa amejaribu kutukazia. Mwalimu, washtua. Washtua basi tuzungumze nao. Hebu tuone kufunua. Sasa nini? Tunataka tuongee kidogo.
tunaona aibu.
Sasa wakati mnafika hivi mlikuwa muona hivi kwa nini?
Tusameheni jamani.
Hey, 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 jamani, sikilizeni jamani.
Ah, sasa nyewe tuzungumze.
Tusamee jamani, tusamee.
Tuzungumze.
Sitaki kuona mtu ndani, sitaki kuona mtu, sitaki kuona mtu.
Brother, subiri kwanza brother. Subiri bro.
Nishakasirika, sitaki kuona mtu.
Kaka.